Kuna watu hapo wengine wanajiuliza kwamba sasa Dullah, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunamwona Dullah yuko upande ule pale WCB sana. Watu wengine wanaisikia hata kama Dullah kama kasajiliwa WCB, lakini ndio hivyo kama wengine wanavyojua kwamba hajasajiliwa.
Kabisa.
Watu wengine watakuwa wanajiuliza imekuwaje tena Dullah jamani Nandy Festival, kati kama anaonekanaga yuko sana kule.
Mimi kwa upande wangu labda niseme kitu kimoja, kitu ambacho watu hawajuagi. Mimi bwana, mimi ni msanii ambaye mimi sijasainiwa WCB. WCB ni familia kama ilivyokuwa familia yangu ya Nandy Festival na familia yangu ya nyumbani na familia nyingine. Kwa hiyo sioni tatizo lolote, kwa sababu hiki ninachokifanya ni kuwapa burudani mashabiki zangu. Mashabiki zangu mimi hata wakinihitaji upande wa Alikiba, wakinihitaji upande wa Harmonize, wakinihitaji upande wote, mimi nitaenda kuimba nao na kucheza nao, kwa sababu ndo sehemu ya maisha yangu, ndo sehemu ya muziki wangu. Kwa hiyo Wamigal inabidi uelewe hivyo, na kikubwa tu niombe wana Kigoma kwamba hiyo siku wanapokuja kwenye show waje na vidaleki, kwa sababu vidaleki vitakuwa ni vingi na Nandy ataimba singeli sana, yani tutaimba naye sana singeli Nandy. Kwa hiyo waje wana Kigoma kwa wingi pale, au sio bwana? Mimi nawapenda sana, naomba niseme karibuni katika hiyo siku ya hilo tukio.
Mimi hapa nimesimama kama host, lakini kazi yangu naijua, na hiyo ndio ambayo inaniweka hapa mjini.
Basi wanangu mnifungue niondoke, mimi nichasema sijui chochote. Kuna verse moja bwana inasemaga, inasemaje ile verse ile? Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji, japo Nandy kapenda ila nenga sio muoaji.
Wewe utaliwa biashara wewe.
Baba Levo bwana, ile nyimbo bwana mimi naipendaga sana, unajua. Tuimbe verse ya kwanza, verse ya pili mnataka? Ya pili eh? Sawa, tasema yote ila kwanza weka silaha chini. Yaani kusema kweli majizo na chibua wapendani. Mimi nasema kweli nyi msije kuniua. Hebu kwanza nilegeze kamba. Akusema kweli kiba kuimba najua. Na uchebe bado mshamba. Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji. Japo Nandy kapenda ila nenga sio muoaji. Basi nasema ya mwisho msiniazibu, Ruby bado anampenda kusana napata tabu. Nasema ya mwisho msiniazibu, hasira zako ni sala ila Paula kwa sababu. Basi Kigoma mnifungue niondoke.
We. Bwana harusi wa moto sana, mambo ya honeymoon hayo. Huyo alikuwa ni Dullah Makabila, lakini waandishi wa habari mtazipata zaidi kwa interview za pembeni, mengi kutoka kwa Dullah na kuhusiana na Nandy Festival Kigoma.